Subscribe Ze Sport Show.
Clatous Chota Chama tayari ameshamwaga wino kunako Msimbazi, lakini kabla taarifa hii kuna taarifa inayomhusu Diarra goalkeeper wa Yanga. Ni taarifa gani? Kuna taarifa ngumu sana kunako klabu ya Yanga na Diarra, hivyo kaa hapa hapa kwenye Ze Sport Show mwanzo mpaka mwisho wa huu uchambuzi ili usipitwe na hiyo taarifa ambayo nakuwekea muda huu hapa hapa kunako Ze Sport Show. Kwa hiyo kabla tujaendelea na hizo taarifa, naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwekea za kimichezo. Lakini pia kama wewe umekwisha subscribe hii YouTube channel yetu, tuseme shukrani sana, lakini kama bado, naomba uweze kusubscribe, lakini usiache kushare, kutoa maoni yako, vile vile pia usiache kulike. Ni vizuri ukawataarifu ndugu, marafiki, washikaji kuhusiana na Ze Sport Show. Kumbuka tunakuletea habari ambazo zina uhakika. Yes, habari zetu ni za uhakika, hazina kona kona au hazina porojo nyingi. So naomba tuweze kuendelea. Clatous Chama tayari amesajiliwa na ametambulishwa na klabu ya Msimbazi akitokea Singida Black Stars, lakini pia wamemsajili ki golikipa huyo hapa ni golikipa wa Niger tayari ameshatambulishwa, hivyo basi kuweza kuchukua nafasi ya Kamara ambaye anaumwa. Lakini kabla tujaendelea na huyu goalkeeper na goalkeeper wa Yanga vile vile, naomba tuendelee na habari za Chama. Chama amesajiliwa na Simba akitokea Singida Black Stars huko alikokwenda akitokea Yanga, lakini kwa wakati huu anakuja kuitumikia klabu ya Msimbazi ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ikimuhitaji mtu kama yeye, lakini kwa bahati mbaya Simba imeshindwa kumpata mtu aina ya Chama. Hivyo basi wameweza kusajili Jean Charles Ahoua, lakini Ahoua tayari ameshaondoka, ijapo Ahoua ameondoka akiwa ni MVP au top scorer wa ligi yetu ya NBC, lakini pia kuondoka kwa Ahoua inaipa Simba nafasi ya kuweza kumsajili mchezaji mwingine hasa wa kigeni, na tayari anakuja kuwepo Chama. So Chama anakuwa miongoni mwa wapenzi mwa Simba, ijapo kuondoka kwake kulikuwa kuna utata mwingi ambapo hatujui kwa nini ameweza kurejeshwa Msimbazi kingali kulikuwa kuna tuhuma dhidi yake zikimhusisha kwamba anatumika upande wa pili na kweli kwamba mara baada ya kuachana na Simba alienda upande wa pili mwa watani wao ambao ni Yanga. Sasa sijajua kwamba mpaka wanamrejesha, je, zile tetesi au tuhuma walizokuwa wanampatia ni za kweli ama si za kweli, na kama ni za kweli kwa wakati huu watakabiliana nazo vipi? Kwa sababu inaenda kuleta picha ambayo bado kama wanahabari tutakuwa tunajiuliza zaidi, kwa sababu walivyoondoka hata kina Mohamed Hussein kwenye benchi la moja ya viongozi aliweza kutweet kauli ambayo nadhani sitoiweka hapa, lakini ila aliweza kutweet kitu ambacho kilihusiana na kwamba wengi wamebaki, kuna mamluki na kadhalika, lakini waliondoka wachezaji wengi kama kina Aishi Manula pia aliweza kuondoka, Ali Salim pia aliweza kuondoka na wengine wengi ambao walihusishwa na hizo tuhuma. Sasa kurejea kwa Chama kunako klabu ya Msimbazi, kwanza ni tiba sahihi, ni tiba sahihi kutokana na kwamba mtu kama Chama alikuwa na uwezo wa kuibeba mechi mgongoni na kuidrive team, akaweza kutoa pasi za mwisho, lakini pia akaweza kufunga. Simba walikosa mtu kama huyu, ambapo timu inapokuwa imezidiwa anaweza kaingia kaituliza timu. Kwa hiyo kuhangaika sokoni, wakaona njia rahisi ni kuweza kumrejesha na kweli wamefanikiwa kwenye hilo. Kitu kingine pia kuhusiana na Chama nadhani tutakuja kuizungumzia kwa wakati mwingine, ili kwa wakati huu naomba tuweze kuzungumzia habari nyingine. Kuna siku tutakuja kuweka tu mada ya Chama, kama nahisi kesho nitakuletea taarifa zinazomhusu Chama peke yake, kwa tutakaa tutachambua kwa undani zaidi kuhusiana na Clatous Chota Chama, lakini kiufupi ni kwamba Simba imepata tiba sahihi ya tatizo lake la namba 10. Kilichobakia ni mshambuliaji, lakini kwa taarifa zilizopo Ni kwamba Mamadou Sy tayari ameshamalizana na uongozi wa Simba. Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji Sai anakuja kusimama huku akishirikiana na Soa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba hakutakuwa na tatizo zaidi. Habari kubwa ambayo pia itakuwepo ni uwepo wa Depu kwa upande wa Yanga, lakini Chama upande wa Simba. Hawa watu wanakuja na ni watu ambao wanacheza namba zinazotaka kufanana. Je, ujio wa Depu utaongeza makali kwa Chama, kwa maana kwamba Chama aoneshe utofauti ya kile kilichomfanya Yanga wamwache na kumchukua Depu, kwa sababu namba 10 alivyoondoka Aziz Ki akaondoka pia Chama, kwa namna moja ilipo Yanga mpaka sasa hivi Yanga nao pia wanatapatapa. Lakini habari kubwa zaidi ya ni kuhusu Djigui Diarra, goalkeeper wa Mali ambaye ametoka AFCON, lakini alikuwa akingojewa kwa muda mrefu na Yanga ili kuweza kujiunga na kuelekea moja kwa moja kunako mechi za kimataifa ambayo Yanga anaenda kucheza na Al Ahly tarehe 23 pale Cairo, Misri, huku Yanga akiwa ni mgeni dhidi ya mwenyeji Al Ahly. Lakini wakati huo kulikuwa kuna taarifa kwamba Diarra tayari ameshaondoka kunako klabu ya Yanga. Hiyo ilikuwa ni moja ya tetesi, kwa maana kwamba kuna ofa nyingi sana ambazo zilikuwa zimetumwa kwake, lakini kukuwa na taarifa rasmi ya kwamba kuna timu tayari imeshamsainisha. Lakini kwa ambazo zipo taarifa ambazo zipo ni kwamba Yanga wanahitaji kumuuza kunako dirisha kubwa. Hivyo kwa wakati huu Yanga wameona kwamba wasiweze kumchukua kutokana na kwamba bado anahitajika kunako klabu mechi za klabu bingwa Afrika ambapo inaenda kutarajia kuanza siku chache hapo mbeleni. Kwa hiyo uwepo wake unaenda kusaidia Yanga kuweza kupambania hatua ya kuweza kufuzu kunako robo fainali. Lakini taarifa zingine zinasema kwamba kuna moja ya timu ya huko Uarabuni tayari imeshakwisha kufanya mazungumzo na Diarra na kilichobakia ni Diarra mwenyewe kuweza kutia saini, japo ameweza kurejea kunako klabu ya Yanga, lakini hiyo haimaanishi kwamba kurejea kwake kunaweza kuwa ndio sababu ya yeye kutokuondoka. Hapana, kwa sababu mpira ni kazi na yeye yupo kazini. Kwa hiyo atakayeona anamshawishi pia ndiye atakayeweza kubaki, pengine anaweza kubaki Yanga kwa Yanga kuweza kumudu ofa ambazo zimefika sawa na zile ambazo zilitumwa kutoka nje, ama Yanga wakashindwa kulipa na kumruhusu Diarra kuweza kuondoka, kwa sababu kabla ya Diarra kufika tayari walimsajili Masalanga. Masalanga wanamsajili kwa sababu moja ya kitu ambacho Yanga walikuwa wanatafuta ni goalkeeper ambaye atakuwa ni mbadala wa Diarra, ambapo Diarra akiondoka aweze kuwepo. Ijapo yupo Msheri, lakini Msheri na Masalanga anaonekana kuwafaa zaidi Yanga, ndio maana wameweza kumsajili kwa sababu Yanga hakuwa akihitaji goalkeeper kwa wakati huu, ila kitendo cha Diarra kuhusishwa kuondoka, hivyo wameweza kufanya ili kuweza kumchukua. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na Aziz Ki. Aziz Ki kipenzi cha wanayanga, naye kuna taarifa inamuhusisha kuondoka kunako klabu ya Wydad Casablanca. Taarifa hii inakuja kama kuwa official kwamba Aziz Ki tayari amekwisha sajiliwa na klabu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia, ambapo anaenda kuungana na akina Benzema. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambapo Wydad wamepokea kutoka Al Ittihad. Hizi ni taarifa ambazo zinakuwa ni tetesi, lakini pia kuna ukweli ndani yake kwamba pengine inaweza ikawa kasinya, kwa sababu kwa kocha aliyekuja na sajili zilizofanywa inaonekana kwamba Aziz Ki bado hana nafasi katika klabu ya Wydad, kwa sababu ujio wa Hakim Ziyech tayari moja kwa moja inaenda kuzuia nafasi ya Aziz Ki, kwa sababu Ziyech na Aziz Ki wanacheza namba ambazo zinafanana. Yes, wote ni mawinga, lakini pia ujio wa kina Amrabat ambao wanaweza kucheza katika nafasi tofauti pia inasababisha Aziz Ki aweze kukosa nafasi kunako klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Hivyo basi siku si nyingi tutakuja kuwapa update au kuwa Kuwapa kile ambacho kimejiri, lakini kaa karibu na Ze Sport Show ili usipate kukosa taarifa za uhakika kuhusiana na michezo hasa za kimataifa. Shukrani kwa kuwa nasi, tafadhali naomba uweze kusubscribe Ze Sport Show. Asante.